Hello, tunakumbushwa kuwa kwenye maisha ya kawaida, kwenye kila kitu ambacho unakifanya ni lazima uwe na tahadhari ya kupata changamoto yoyote. Ukiangalia kwenye maisha ya kawaida ni lazima uwe na tahadhari, kwa sababu unaweza ukajiwekea tahadhari ambayo ya vitu unavyovifahamu, ila kuna vitu fulani ambavyo huwezi ukavijua kwa macho ya kwa akili yako au kwa macho yako huwezi ukaviona kwamba vinaweza vikatokea, lakini na vyenyewe pia unatakiwa uvichukulie tahadhari. Nitakuelezea, najua utakuwa haujaelewa. Unapoweka mfano budget ya kitu chako ambacho unataka ufanye, hakikisha unakuwa una at least robo ya ile fedha ambayo umeitenga ipo nje ya kile kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Mfano kitu unataka ufanye cha 10,000, hakikisha una shilingi 2,500, cha 100,000 una 25,000 ambayo ni ya pembeni, ambayo itakusaidia katika kuback up kipindi ambacho nini umepata changamoto katika kitu hicho unachokifanya. Ikumbukwe kuwa miaka ya ambapo kwa inapigana vita ya pili ya dunia, Ujerumani iliandaa vifaru zaidi ya 104 katika uwanja wa vita ambavyo viliandaliwa ni electrical tanks ambazo zilikuwa zina mfumo wa umeme. Waliziandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mapigano. Zikafika katika uwanja wa vita, vita vikachelewa ndani ya wiki 2, vikawa vimetulia. Walikuwa wamevilinda, yani hamna binadamu yote anaweza akaingia mle akadhuru jeshi. Ilikuwa vinalindwa usiku na mchana, usiku na mchana, ili mtu asije akadhuru chochote kile katika nini, katika vile vifaru vyake. Lakini ilipofika baada ya muda, siku ya vita ambayo imefika, wanataka wakapigane, wanakuja kuwasha vile vifaru chini ya 20, yani hata vifaru 20 havifiki. Kati ya vile 104 hata 20 havifiki ambavyo vinawaka. Vingine vyote zaidi ya 80 vilikuwa haviwezi kuwaka. Tatizo unajua lilikuwa ni nini? Ni tatizo ambalo hata wenyewe Wajerumani walikuwa hawajaweza kulifikiria. Kitu ambacho kimesababisha vile vifaru vyote visiweze kuwaka ni kwamba sehemu ambayo ya uwanja wa vita kulikuwa kuna panya wengi. Kwa wale panya waliingia wakakata zile nyaya. Walivyokata nyaya, kwa hiyo wakakata system nzima. Kwa hiyo hata ukiwasha zile mashine zile tenki ukitaka kupiga bomu na nini, kwa haiwezekani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hauwezi kuvifikiria kwenye akili yako ya kawaida, au hauwezi ukaviona kwenye ulimwengu wa kawaida au kwenye kawaida hivi kugundua, lakini vinaweza vikafanya, kwa sababu Wajerumani walilinda na bunduki na nini na nini, lakini panya ndo alikuja kuwafelisha. Asanteni.